Mtazamaji, hii ni B2B TV online, unatupata kupitia YouTube, na kwa siku ya leo tumefika katika uwanja wa TANESCO hapa maeneo ya Muriet kutazama mashindano kabambe hapa yanaendelea maarufu kama kwa Gambo Cup, na hapa nimekutana na kiongozi wa timu, umesema timu ya Basi unaweza kutambulisha kwa watazamaji waweze kutambua.
Bodaboda FC. Kwa majina naitwa Shaban Ibrahim Ngoya, kiongozi wa Bodaboda FC.
Unaweza kutuambia nini kwa timu yenu, mmejipanga vipi kuweza kuchukua kombe hili la Gambo Cup?
Kwa kweli tumejipanga vizuri sana na hamasa ni kubwa kwenye haya mashindano ya Gambo Cup. Tunaomba tu washabiki na wapenzi wa mpira wa miguu waweze kujitokeza kwa wingi kuja kuangalia timu yetu ya Bodaboda FC kitu tunachokifanya. Itakuwa ni mfano kwa timu nyingine ambazo zilikuwa zimeshaanza kucheza.
Kwa siku ya leo tunaona kwamba nadhani umetizama timu zinazocheza leo ambazo ni Ola City na Muriet pale. Umetizama wale na wapinzani wako, unatuhakikishia nini kwamba mtaweza kupinzana na wale na mkaweza kuchukua kombe?
Kupitia kwa timu hiyo Ola City walivyocheza tumejifunza vitu vingi na tumeweka kwenye mpango wa timu yetu. Kwa hiyo tutakuwa tofauti na wao katika mechi ambayo tutacheza sisi Bodaboda FC.
Sawa sawa, naona pia mmejitokeza kwa wingi sana. Mashindano haya nadhani atakuwa na zawadi, atakuwa na zawadi. Mnaweza kutuambia kama ni zawadi gani ambayo imeandaliwa kwenye mashindano haya?
Zawadi, mshindi wa kwanza anapata kombe, jezi na hela taslimu 300,000.
Tatu.
Yeah.
Basi tunashukuru, tunakutakia kwamba mkafanye mazoezi vizuri muweze kuchukua kombe hili. Naamini mtalichukua.
Tunashukuru na sisi tunalifanyia kazi hilo swala. Siku ya Jumatatu mje muangalie timu ya Bodaboda FC. Tunaambia washabiki, wapenzi wanaopenda mpira miguu waje waangalie timu ya Bodaboda FC kitu tunachokifanya siku ya Jumatatu.
Sawa, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Sawa.
Basi mtazamaji wa B2B TV, naomba tuachane kwa sasa hivi, tukutane katika mahojiano na mtu mwingine tena.